Nawasalimu kwa jina kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina ninaitwa Esther Emmanuel Bilinge, mkazi wa mtaa wa Miwaleni. Napenda kuwashukuru viongozi wetu walioanzisha mradi huu wa TASAF. Kwa kweli nawashukuru, wameweza kuniinua. Muda huo waliokuja kupita dodoso, kwa kweli nilikuwa kwenye hali tofauti, yaani nilikuwa hali yangu ni mbaya, nilikuwa kula yangu ni shida, vaa yangu ni shida, watoto wangu kwenda shule kwenyewe ni shida, wanaenda shule wako lafu lafu. Lakini tangu kuanzishwa kwa mpango huu ninashukuru kwa kweli, wanangu wanaenda shule wakipendeza, wamevaa sare zao, viatu, mabegi, wanapendeza. Wakirudi nyumbani ninashukuru milo yote mitatu wanapata. Wakirudi chai, ugali mchana, jioni. Ikikosekana chakula asubuhi, hata uji wanaweza kanywa, lakini na uhakika wa kupata milo mitatu. Na mpaka sasa ninashukuru katika hela yangu hiyo hiyo ninayopata ya ruzuku hii nakula hii naficha, mpaka nikaamua kupata shamba la kuazima. Ninaazima shamba sasa hivi ninalima mboga mboga, miogo, mahindi, kunde, pia inanisaidia katika lishe ya wanangu. Na hapo hapo ninashukuru hiyo nakula hii naficha. Nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga, sasa hivi kidogo nimejiinua, nimejenga kibanda changu, pamoja sijamaliza vile inavyotakiwa, lakini kidogo nimehama pale kwenye nyumba ya kupanga, nipo kwenye nyumba yangu mwenyewe. Kidogo ninaendelea huku nikiendelea na ukarabati wa kuendeleza. Pia ninashukuru hapo hapo ninakula, ninaficha. Tumeanza kujianzisha vikundi vyetu viwili katika walengwa 32 tumejigawa vikundi viwili. Kuna kikundi cha mwanamke kujiamini na kikundi cha muamini Mungu. Lakini pia tunashukuru katika vikundi vyetu hivyo tunaendelea vizuri, tunajiwekeza, tumewekeza pesa yetu, tumepata kama hiyo, tunakopeshana, kila mmoja anajiendeleza kwa shughuli zake ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo. Tunashukuru kwa kweli, shida ndogo ndogo tunajitatulia. Na pia tunapenda kuwashukuru viongozi wetu waliotuanzishia msingi huu, waendelee kutuinua kwa kweli. Asanteni.
TASAF safi! Kama safi piga vigelegele. Miwaleni oye! Viongozi oye! Mheshimiwa Lizi oye! Mama Samia oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Iendelee kweli zaidi na zaidi. Kwa majina yangu matatu naitwa Mariam Athmani Wapazi. Ni mkazi wa Miwaleni, ni mzaliwa wa Miwaleni. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais. Ninashukuru kwa ujio wako. Asante sana, karibu Miwaleni. Pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa viongozi wangu wote wa juu, kuanzia Kibaha mjini yote, viongozi wote punga mkono. Mheshimiwa diwani popote ulipo punga mkono. Mbunge nafikiri umesikia kwa sababu unawawakilishi. Ninashukuru, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais aliyetangulia mbele za haki, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kutuachia mlezi mama yetu. Kwa kweli Mama Samia ni mama yetu. Kwa kweli Mama Samia ni mlezi. Angekuwa sio mlezi, TASAF ingekufa. Ninashukuru TASAF ni mama. Nina kila sababu bilioni za kuisifu TASAF. TASAF imetuinua, TASAF imetujenga. Mimi niliosimama mbele yenu hapa Nilikuwa kituko Miwaleni. Wakati dodoso linapita, hakika hata yule mdodosaji hakuniuliza maswali matatu, yeye ametia tiki kwa hali aliyeikuta mahali pale. Nafikiri awali viongozi waliotangulia kuja kututembelea mahali hapa waliona hali halisi niliyokuwa nayo, na wengine mpaka sasa wameona hali halisi. Jamani, tuishukuru TASAF. Wana TASAF, kwa jina la Mwenyezi Mungu tuishukuru TASAF. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Ridhiwani, ofisi ya Rais kuja kututembelea mahali hapa. Nisingekujua, ila kwa ajili ya nini? TASAF imenifanya nikujue Ridhiwani na kuonaga kwenye TV, taarifa ya habari, lakini leo uso kwa uso. Ninashukuru. Karibu. Nitoe taarifa za kikundi. Kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ametuletea jambo zuri, jambo lenye utisho, jambo la kupendeza. Amesema hii TASAF tunavyowapa pesa hawa akina mama wanafunga katika nguo zao, wanaenda kununua madera wao kama wao. Hakuachia hapo mama watu, akatutengenezea vikundi, akasema tengenezeni vikundi vya watu 15 15. Kweli tukatii na tukasikiliza. Neno la Mungu linasema ukitii utakula mema ya nchi. Nasi tumetii, tunakula mema ya nchi kwa sababu tumetii, tumetengeneza vikundi. Vikundi vyetu ni bora, vikundi vyetu ni imara, na mama akaviimarisha zaidi, ametutengenezea masanduku. TASAF oye! Tulikuwa hatuna uwezo wa kufungua akaunti, akasema wanangu msichoke. Tukanunuliwa masanduku, tukanunuliwa vitabu, maleja, kila kitu tunaandika, mtu hisa yake pale haipotei, tunakopeshana. Katika kikundi chetu tumwamini Mungu, tumekusanya 1,400,000, lakini tumekopeshana. Sasa hivi tuna wabibi pale, tuna wamama pale, wanafurahi sana. Walikuwa hawajui maana ya kikundi wala faida ya kikundi, lakini sasa hivi wanajua tarehe, saa na wakati wa kukutana katika vikundi. Tunaishukuru TASAF kwa kweli, TASAF tunaishukuru. Nisimalizie hapo tu kwa sababu tuna biashara zetu pale. Mheshimiwa Waziri, tuangalie kwa jicho la tatu kwa ajili ya kikundi chetu, kwa ajili ya biashara zetu. Mama zako tunakuomba, tunakutuma kwa Mama Samia, najua uko bega kwa bega, tupelekee salamu zetu. Tunampenda, anatupenda, azidi kutuangalia, asituache.